Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya tetesi za Zari kuolewa na jamaa mmoja kule kwa Uganda, ni kwamba kuna picha inamuonyesha Zari akiwa na jamaa mmoja akiwa wamepiga picha pamoja. Sasa unaambiwa bwana, huyu jamaa ndiye mpenzi mpya wa Zari, au sio? Mpenzi mpya wa Zari. Sasa issue imeweza kutokea hivi ni kwamba katika ukurasa wake wa Instagram, au sio, upande wa Insta story akaweza kupiga picha na huyu jamaa na akuweka caption yoyote. Hii ikiashiria kabisa kwamba Zari ni kwamba anataka kuweza kuwaonyesha umma kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano mapya, au sio? Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Zari ni kama baada ile ndoa na watu wakamzungumzia sana, ni kwamba ameweza kuonyesha kitu kingine kabisa kwamba yeye sasa hivi hataki drama tena, lakini pia ni kama anataka kuonyesha kwamba bado hamuhitaji Simba, au sio? Bado hamuhitaji Simba, lakini pia ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yeye amechoshwa na vitendo vya Simba kuwa na wanawake tofauti tofauti. Unaambiwa ni kwamba amefanya kitu hicho kuweza kumweka mtu huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia inaonekana kabisa kwamba ameonekana kabisa kwamba yeye amechukizwa na kitendo cha watu kusema kwamba Diamond anatoka na Malkia Karen, na Diamond ameweza kumpa ujauzito Malkia Karen, na ndio maana tukaona akaweza kujibu kwa wakati na kuweza kusema kwamba yeye mweka mtu huyo wazi, na hiyo inaashiria kabisa kama ameweza kulipa kisasi kwa Diamond, ambapo inaonekana kabisa kwamba Simba na Malkia Karen mambo yamezidi kuwa mazuri. Sasa kitu kimoja ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba alikuwa anataka kuweza kushtua tena umma kwa kuweza kumuonyesha mpenzi wake huyo mpya, kwa sababu kitendo tu cha kuweza kumtambulisha huyo mtu inaashiria kabisa kwamba Zari kuna kitu kikubwa ambacho anataka awaonyeshe watu kwamba sasa hivi yeye sasa hivi ana mahusiano na mtu mwingine, na sio mara ya kwanza Diamond Platnumz Zari the Boss Lady kuweza kumweka mtu wake bayana, au sio? Tunaona kama King Bae, King Bae tukaona watu wengi walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Diamond, no, kuhusiana na Zari kutoka na King Bae, na pia ameweza kuachana na Diamond, lakini baadaye akasema kwamba yeye yupo na mpenzi mwingine. Unajua Zari ni mwanamama ambaye anatamani sana kuona kwamba watu wanamuelewa maisha yake jinsi yalivyo na pasipo kuingilia vitu vingine au watu wengine kumzungumzia vibaya, na tunaona mara kwa mara amekuwa akiwapa watu maisha yake jinsi yalivyo, anaishije, lakini pia kuweza kuwapa fakti za maisha na mambo mengine kama hayo, au sio? Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni baada ya kuweza kupiga picha kadha wa kadha. Kwanza alipiga picha na baba yake na akaweka katika upande wa Insta story, lakini baada ya hapo tukaona Zari akaweza kupiga picha na jamaa mwingine. Achana na yule ambaye alipiga picha wakati wa ile picha ambayo ikionyesha kama kuna harusi ambayo inaendelea, kwamba Zari kaolewa, lakini sasa hii ni kama ameamua kutambulisha mtu mwingine kabisa ambaye atakuja kuziba pengo la Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona sasa hivi ni kwamba Zari pamoja na Simba hakuna maelewano mazuri sana, kwa sababu Zari ameshindwa kuvumilia yale matukio ambayo amekuwa akipigwa na yeye. Diamond alisha kusema kabisa kwamba yeye ni mtu wa matukio, yani ukileta ujinga na kupiga matukio mpaka unakimbia. Kwa hiyo ni matukio ambayo Zari ameonekana kuyavumilia na pia ameweza kuyachoka. Kwa hiyo anaonyesha kabisa kwamba yeye hategemei sana kuwa na Diamond. Kwa hiyo anaweza akawa na Diamond, lakini pia anaweza kabisa akampata mtu mwingine.
Ambaye ataweza kupooza moyo wake kutokana na maisha ya hapa na pale, labda Diamond kutomjali, basi yuko tayari kuweza kumfanyia kitu kama hicho hapo, kuweza kumtambulisha mtu ambaye ataweza kuulizisha mwili wake, moyo wake, kumradhi, moyo wake, au sio? Kwa hiyo sasa hivi ambacho kinaonekana ni kwamba Zari ameonekana kupiga picha na watu tofauti tofauti, hasa wanaume, na pia amehusishwa kwamba katika watu ambao anawapiga picha, wanapiga nao picha, basi inawezekana kabisa kwamba mmoja wapo anaweza kawa anatoka naye kimahusiano. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba yeye mwenyewe sio mtu ambaye ni mtu ambaye huwaga anapenda sana kuweka mahusiano yake hadharani hadharani, lakini pia inaonekana kabisa kwamba sasa hivi anataka kuingia katika mahusiano tena, amechoka kuwa single kwa muda mrefu, na tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa magumu upande wake, na tunaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kutokea, au sio? Na tunaona kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady ni kama anataka kuingia katika mahusiano mengine na mtu mwingine, na wala hahitaji tena kurudiana na Simba. Lakini sababu nyingine inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni kama anatoka na Tanasha Donna Oketch, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama alikuwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona sasa hivi Zari ameamua kuingia katika upande wa pili, na inaonekana mpenzi wake sasa hivi ni Mkristo, na anaonekana kuongelea sana mambo ya Mungu sana, na pia anazungumza mambo ya gospel, na hii inaashiria kabisa kwamba sasa hivi Zari ameokoka. Yaani mtu aliye sasa hivi ni kama ameweza kumsaidia kuingia katika wokovu, au sio? Huo wokovu ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kinamfanya Zari aweze kujua kabisa kwamba yupo katika mikono salama, kwa sababu ni mtu ambaye anamcha sana Mungu. Kwa hiyo ameamua sasa hivi kuingia katika gospel, na tunaona amekuwa akipiga nyimbo mbalimbali ambazo zimekuwa ni za kumsifu Mungu na ni kitu kizuri kabisa, na tunaona ametoa vitu fulani, mfano tunaona anatoa kutoa maneno yake, mfano tunaona anasema kwamba I deserve it all, God grace, the career, the love, the family, the health, the peace na the money. Kwa hiyo anasema kwamba naye pia uweze kuvipata nayo hivyo inabidi uweze kumuomba Mungu, au sio? Mwingine akasema I claim it in Jesus name, mighty name. Kwa hiyo tunaona yeye sasa hivi ameamua kuingia katika mambo ya kumsifu Mungu, na pia tunaona amekuwa akiwa katika maneno ambayo ni positive. Mwingine ujumbe wa mwisho akasema kwamba never do the envy, jealousy and insecure stuff, be the hustler, well wish and go getter. Tunaona anajaribu kuzungumzia kuhusiana na watu waache kuwa na wivu, waweze kufanya vitu vyao vizuri na kujituma, na anawatakia waweze kupata vitu wanavyovitaka, au sio? Haya, kwa hiyo tunaona watu wamekuja ku comment hapa. Mmoja tu Swani Kejeri akisema morning rose, akisema hello king, au sio? Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo Zari ameamua kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye inaonekana kabisa kwamba huu jamaa ni kisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.